Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amefanya ukaguzi wa ujenzi wa barabara ya mwendokasi inayoanzia Mbagala kuingia katikati ya jiji kilomita 20.3 na ile inayoelekea Magomeni, ambapo ameridhishwa na kasi ya ujenzi huo ambao umefikia asilimia 82.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukagua eneo la uhasibu kwenye makutano ya barabara ya Kilwa ambako kumejengwa barabara za juu ili kuondoa msongamano wa magari hasa ya mizigo yanayotoka bandarini na yale yanayoelekea Mbagala, amesema kasi ya ujenzi inaridhisha huku ujenzi huo ukitarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu.
Mkandarasi safi sana, kazi ni nzuri, zinaonekana na muendelee, lakini tuna hakika kama inavyosomeka kwenye kalenda ya kazi, mwisho wa mwezi Machi mradi huu utakuwa umekamilika, na hawa hawa ndio waliopewa kuelekea awamu ya tatu kwenda Gongo la Mboto. Kwa hiyo ni kazi nzuri, ila baada ya kukagua mpaka anakuja kukagua hapa, maana yake ndio maana ninazo taarifa zote ziko kichwani.
Aidha, Bwana Makalla alikagua kipande cha reli kilichojengwa kuingia bandarini ambacho kinakuwa na kazi ya kutoa na kuingiza mizigo bandarini pamoja na eneo la bandarini la kushusha makontena na kupakia, ambako hivi sasa zoezi hilo linaendeshwa na TPA baada ya kampuni ya TICTS kumaliza mkataba wake.
La kwanza, nawathibitishia Watanzania mabadiliko yaliyofanyika ni ya ufanisi na kazi zinaendelea na zinasimamiwa vizuri na mamlaka ya bandari na taratibu zote zimefuatwa. Watumishi hao hao kwa uzoefu wao wanaendelea kuchapa kazi kwa sababu ni Watanzania. Kwa hiyo zaidi ni kwamba bandari wenyewe wamepata uzoefu wa kusimamia hizi shughuli, haijawapa shida.
Hawa wanaofanya hizi shughuli za operation kwenye mitambo na shughuli mbalimbali ni Watanzania wale wale, kwa hiyo wapo kwenye usimamizi wa TPA kadiri taratibu zile za kiutumishi zitakapokamilika, lakini kwa sasa tunaendelea nao kama kawaida.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.